Nane, huyu anakuja. Mbunge ya kwanza 18 years old. 18 years old. Protect Mado. 18 years old hata kifo.
Haya, unashikiliwa.
Hey! Hey! Ay, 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 ay. Mmekuja kama mmekuja, sawa? Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa dhati vile mmekuja kwa hasa, siamini nimekuwa hapa, nilikuwa mtu wa kwanza kuwa hapa. Mmekuja kama mmekuja, kumbe mnapenda rafiki yangu Mugabe, mnampenda sana. Ay, ndugu yangu, mko sawa? Mimi ni jirani wenu kutoka Trans Nzoia na nimekuja kuthibitisha kwamba kumbe mambo ni mazuri hapa Likuyani, tuko pamoja. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi ya kwanza ni kusema ya kwamba afadhali sisi watu wa magharibi lazima tuwe kitu kimoja. Sema utaki, kama utaki bado mbaya, lakini sisi watu wa magharibi kuanzia leo vile nimeona ya kwamba tuwe na njia moja, tuungane pamoja, tuongee kama watu wa magharibi. Tutafanya hivyo? Wewe. Nataka nisikie kabisa kwa sauti yako kutoka ndani ya tumbo yako. Mtafanya hivyo? Ili 2027 tunapenda. Oh, majina zangu naitwa Ferdinand Kevin Wanyonyi kutoka Kwanza. Na kwa hivyo 2027 tunarudisha ndugu yetu, baba wetu William Samoei Ruto. Halafu hapa hapa nyumbani turudishe ndugu yetu Innocent Mugabe. Sawa sawa? Na kuenda tuwe na ile utulivu. Mambo tuliona jana, sisi watu magharibi, hakuna kitu kama hiyo. Tuko pamoja, tufanye kazi pamoja. 2032 tuko na baba wa Roma yuko hapa. Tutakaa pamoja na yeye. Hebu nione kwa mikono. Hebu nione kwa mikono kwa juu. Tunajipanga. Kama wewe hujui, ujue kuanzia kwangu ya kwamba tuanze kujipanga. 2032 ni baba wa Roma ndiyo sasa atakuwa mwakilishi wetu Kenya mzima. Tutafanya hivyo. Kwa hivyo sitaki nimalize wakati, naona huyu rafiki yangu, songa nyuma hiyo, songa tena, songa tena. Basi amenipatia nafasi kidogo, lakini ni ya kwamba afadhali mrudishe ndugu yangu Innocent Mugabe. Hiyo mkifanya hivyo, mimi nitarudi hapo kuhakikisha kwamba mambo iko sawa sawa. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Kuja sasa kusimama hapa, sema asante. Haya, chukua. Leta pesa, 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 pesa. Anataka nitoe pesa. Leta hiyo kitu. Niko kidogo kwa niaba ya familia yangu na kina mama ambao mko hapa, naona mko watulivu sana. Shilingi 100,000.
Pigia kijana makofi, kijana barobaro. Likuyani oye! Matunda oye! Harambee! Unajua tunajipanga. Hii Kenya tumeanza magharibi kujipanga. Si mmeona Weta? Harambee! Nataka kumleta Bazuu. Kuna jamaa anapiganaga hapa na Soi United. Nimeona watu wa Soi United, wafuasi wa Soi United. Bazuu, Bazuu, Bazuu. Bazuu.
Kulialala harambee! Weta, Weta, Gavana Baraza, Osoro, Chumamoto, Chumamoto, na William Ruto je? Na William Ruto je? Na Bazu. Watu wa Likuyani, asanteni sana kwa kutupatia Mheshimiwa Mugabe Chumamoto. Huyu muungwana ni mchapakazi, akiwa kule bunge ameweka nyinyi kipaumbele, anashughulika kwa mambo ya kuwaletea maendeleo. Tumekuja hapa leo kwa sababu ukipatia mama, vile Mheshimiwa Mugabe alitualika tukiwa na mkubwa wetu Daktari Masika Wetangula, spika wetu akiwa namba 3 nchi hii, tumekuja hapa leo kuweza kupatia kina mama nguvu, empowerment, kwa sababu ukimpatia mama umepatia dunia mzima. Mama ukimpatia atachunga kila mtu, achunge paka mzee. Ni ukweli uongo? Na vile vile tumekuja hapa na habari njema. Mara mingi sisi watu wa magharibi tumekuwa tukitawanywa, lakini raundi hii tumekuja pamoja na chairman wetu Mheshimiwa Waluke, Mheshimiwa Nabii akiwa katibu wetu Secretary General wa muungano wetu wa magharibi, na mimi nikiwa ule kiranja yani whip, na Mheshimiwa Wetangula akiwa ndio patron wetu. Mheshimiwa Oparanya pia amefika, ameingia hapa, na sisi tunasema tunashikana wote raundi hii. Hatuwezi kugawanyisha sisi watu wa magharibi. Tukiwa kaunti 5, Vihiga, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia pamoja na Busia. Na tunasema jamii zote za area hii tukiwemo Msabaot, pale Mount Elgon, pale Endebess Trans Nzoia, tukiwemo na Mteso, tumesema raundi hii tunatembea pamoja. Mnataka tutembee pamoja, tusitembee pamoja? Na sisi tunasema sisi tukiwa Mulembe, ndio maana tumesema tuje na movement yetu ile ya kusema Khulialala movement. Sawa sawa? Mnataka tuwe pamoja, tusiwe pamoja? Vile vile nataka nitumie nafasi hii niseme hivi, ile jambo imefanyika juzi kule Nairobi. Tumeona watu wanatembea kwenye street wanapora simu, wanaenda wanavunja mali ya watu, wanapiga mpaka polisi. Hebu niwaambieni, mimi nilifanya kazi na Umoja wa Kimataifa. Kule nje utapata aliyekuwa waziri, aliyekuwa pengine makamu wa rais ama ngazi ya juu serikalini, anaishi kwenye kambi ya refugee. Mambo ya amani msilete mchezo. Pia nikisimama hapa kupitia kwa Mheshimiwa Spika Wetangula, Bunge la Kenya, mimi nimechaguliwa na bunge 12 nikiwa rais wa amani. Mara mingi tumekuwa kule Congo DRC, tunaona kuna shida huko. Kwa hivyo wale watu walisanyikana juzi, wanaenda kupora mali ya watu. Kwani hebu niwaulize wale vijana wetu wako hapa Gen Z, kwani Gen Z ni waizi wa simu? Gen Z ni waizi wa simu? Gen Z wanapora mali ya watu? Gen Z watapiga polisi mpaka wapige polisi mama? Na sisi watu wa magharibi tusikubali. Tunajua kuna ndugu zetu wachache wameshikana na wale watu, ule jamaa wa huko, kazi yao ni kujaribu kuleta ujinga. Sisi tunataka maendeleo. Mahali Rais William Ruto alipata nchi hii, tulikuwa kwa shimo kubwa sana. Kwa hivyo rais amejaribu mambo ya mafuta, mafuta imeshuka chini. Mambo ya affordable housing, mimi ninakaa kwa ile affordable housing committee, walifikiri ni hadithi. Nyumba zinakuja hata hapa Likuyani tumeweka advertisement, kuna affordable housing hapa, kuna soko, kuna vile vile zile dormitories za wanafunzi. Kwa hivyo nyinyi watu wetu wa hapa Likuyani, tutembee pamoja. Na pia tunasema raundi hii sisi tunapatia Mheshimiwa William Ruto second term, lakini 2032. 2032 khulialala, khulialala muzo khulialala tawe. Kumalizia bandu befu nenya mundekeresi. Efwe Baluhya chikura chefwe chabwanga Kamarua buli mundu wechapa mulusekhe, lakini sahi khuloma khuli khuwambana khekhukendana khwenya khuwe omwami William Ruto a second term, lakini nga khumala khweza khunende babefwanza khunende omwami Wetangulano sokhunende babefwe babandi. Kwa mikono tuone wangapi wanasema tushikane kama Western, tushikane tushikane. Na mwisho kabisa pia nyinyi majenzi, nyinyi mayens na maordinaire, mnasikia vile Bazua na bonga, msikubali mtu kuja kwa enjoy hapa, ama ni aje? Nyinyi tutembee pamoja, mtembee na Mheshimiwa Mugabe hapa, mtembee na Papa wa Roma, tutembee na Mheshimiwa William Ruto, tuweze kubadilisha mambo yetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi nawacha shilingi zangu 100,000 hapa, na nimeona wazee United. Si mnajua vile Bazua Bazenga Boys Kimilili na wafanyaga. Sawa sawa, tuko pamoja.
Owe, Bazuni kama ana maneno hapa. Harambee! Unajua tunajipanga, si ndio? Hebu angalia jirani, mwambie neighbor. Ambia jirani neighbor. Kuianana. Safari ya kesho inaanza leo. Safari ya kesho inaanza leo. Haya, niko na directors wawili hapa waliteuliwa na rais. Muje hapa tu mlete mchango.